Waqala ta'ala innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Wale waliofarikisha dini yao wakawa makundi makundi, lasta minhum fi shay, usiwajali we, usiwajali. Innama amruhum ila Allah, jambo lao liko kwa Allah hao wanaofarikisha. Thumma yunabbiuhum bima kanu yafalun, kisha Allah atawafahamisha hayo waliokuwa wakiyafanya ya kufarikisha watu. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbiuhum bima kanu yafalun. Jambo la kufarikisha si la Waislamu. Waislamu hawatakiwi kufarikiana, hawana haki ya kufarikiana wala kufarikisha Waislamu. Haya ni mambo ya mushrikin, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Jambo la kufarikisha si letu Waislamu, lakini utaona jinsi Waislamu wanavyofarikisha wenzao, vikundi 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 vikundi, hawa ansaru sunna, hawa si ansaru kadha, hawa ansaru kadha. Waqala sallallahu alayhi wasallam, ala inna man kana qablakum min ahli alkitab iftaraqu ala 72 milla. Fahamuni, hakika waliokuwa kabla yenu ambao ni ahlul kitab walifarikiana vikundi 72. Wa inna hadhihi al-umma sataftariqu ala 73 milla, 72 fi an-nar wa wahidatun fil janna wa hiya al-jamaa. Umma huu utafarikiana vikundi 73, 72 vitakwenda motoni, kimoja pekee kitakuwa peponi, wa hiya aljamaa. Hiki ndio hiyo jamaa ambao hawajafarikiana. Hadithi moja kwa moja inaamrisha aljamaa moja, na pia hadithi inakataza alfurqa, kufarikiana. Jamaatun wahida la jamaat wa siratun wahid la asharat. Sheikh Rabi hafidhahullah ametunga risala hiyo, jamaatun wahida la jamaat, jamaa ni moja tu, hakuna jamaat kathira, kama ilivyo haki kwamba ni moja. Haki ni moja, hakuna haki mbili wala haki tatu wala kumi. Haki ni moja tu. Famadha ba'da alhaqi illa dhalal, hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu tu. Hakuna kwamba hawa wako katika haki na wale pia wako katika haki. Hapana, walio katika haki ni jamaa moja tu. Faqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam بافتراق أمته على 73 فرقة، 72 في النار وواحدة في الجنة. Mtume sallam ameelezea kufarikiana ummati wake kwa vikundi 73, vikundi 72 vitakwenda motoni, kikundi kimoja pekee kitakuwa peponi. Wallati fil janna hiya allati qala anha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma ana alayhi wa ashabi. Kikundi ambacho kitakwenda peponi ni kile ambacho Mtume alikisemea ma ana alayhi wa ashabi, ni kile kikundi ambacho kitakuwa juu yake, itakuwa katika nilivyo mimi na masahaba wangu. Kile kikundi ambacho kitakuwa juu ya nilivyokuwa mimi na masahaba wangu, hicho ndiyo aljamaa. Thumma qala almuallif hafidhahullah, wa inna min asbabi halaki al-umami as-sabiqa huwa at-tafarruq wa kathratu al-ikhtilaf. Katika sababu za kuangamia umma zile zilizopita, wa inna min asbabi halaki al-umami as-sabiqa huwa at-tafarruq wa kathratu al-ikhtilaf. Katika sababu za kuangamia umma zilizopita ni kufarikiana na wingi wa kutofautiana. La siyama al-ikhtilafa fil kitabi al-munazzal alayhi, hasa hasa kukhtalifiana katika kitabu kilichoteremshwa kwao.
Kwa hiyo hii ni sababu ya kuangamia kwa umma. Sababu hii kufarikiana ni moja katika sababu zilizosababisha umma zilizopita zikaangamizwa, kwa sababu hii ya kufarikiana, hasa hasa kukhtalifiana katika kitabu kilichoteremshwa kwao. Waqad hadharana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min dhalik, Mtume sallam ametutahadharisha na hilo. Faqala dharuni ma taraktukum fa innama halaka man kana qablakum bikathrati sualihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim fa idha nahaytukum an shay'in fajtanibuhu wa idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Dharuni ma taraktukum, niwacheni muda wa kwamba taraktukum, nimekuachieni mambo haya, kwa kwani halaka man kana qablakum, waliangamia waliokuwa kabla yenu, bikathrati sualihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, kwa wingi wa kuuliza kwao masala yasiyo na faida, wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, na kukhtalifiana kwao juu ya mitume wao na kuwakhalifu mitume wao. Sasa mambo haya yote yapo, mambo haya yote yapo. Mtume akiamrisha hivi, watu wanakwenda hivi. Fa idha nahaitukum an shay'in, nikikukatazeni jambo, fajtanibuhu, lijiepusheni nalo. Wa idha amartukum biamrin, nikikuamrisheni jambo, fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni kiasi mnachoweza. Fattaqullaha mastata'tum. Kwa hiyo sababu za kuangamia umma zilizopita ni hii ikhtilafihim ala anbiyaihim, ikhtilafu yao kwa mitume wao na kuwakhalifu mitume wao, katika sababu zilizofanya waangamizwe. Kwa mtume anapoamrisha jambo, wajibu wetu ni kulitekeleza mastata'na. Mtume anapokataza jambo, wajibu wetu ni kujiepusha nalo. Lakini sasa utaona mukhalafa, jinsi mtume anavyokhalifiwa, tunavyomkhalifu mtume. Mtume anakataza jambo hilo hilo linafanywa. Mtume anakataza bid'a, bid'a zinafanywa tena kwa kishindo. Unaona? Mtume amekataza bid'a zinafanywa kwa kishindo, kwa inadi. Sasa inadi hiyo mwamfanyia nani? Mwamfanyia huyo aliyekataza. Mwamfanyia aliyekataza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Mtume anakataza kujengewa makaburi, yanajengewa vile vile. Si ndio hii ikhtilafu wa wala anbiyaihim ni ipi sasa? Tumekataza kuandika makaburi, yanaandikwa. Msiatie chokaa, wanatia chokaa. Tena wanazidisha na taizi sasa, taizi juu. Haya, wekeni mafeni sasa humu ndani na ma AC. Qala wa inna tariqa al-khalas min al-furqati wal-ikhtilaf, njia ya kujinasua na mfarakano na ikhtilaf huwa bittiba'i tariqi al-firqati an-najiya al-mansura wa hiya al-jamaa. Njia pekee ya kujinasua na mfarakano na ikhtilaf ni kufuata njia ya al-firqati an-najiya at-taifati al-mansura wa hiya al-jamaa. Hii ndiyo njia pekee ya kujinasua na hii furqa na ikhtilaf. Wa hum alladhina yasiruna ala wifqi manhaji an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi. Al-firqatu an-najiya al-mansura al-jamaa ni wale wanaokwenda kwa muwafaka na kuwafik manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. La ya'diluna an dhalik, hawaachi hilo, hawendi kinyume cha manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wala yahiduna anhu, wala hawaikengeuki njia hiyo. Inna tariqa al-khalasi huwa ittiba'u as-salaf as-salih qawlan wa amalan wa i'tiqada. Njia ya kujinasua na furqa na ikhtilaf ni kufuata salafu salih, wema waliopita, qawlan, kwa maneno, wa amalan, na kwa vitendo, wa i'tiqadan, na kuitakidi, wa adamu mukhalafatihim au shudhudhi anhum, na kutoa khalifa wa salafu salih au kutokana nao.
Hii ndiyo njia ya kujinasua na furqa na ikhtilafu. Qala ta'ala waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Anayemwasi mtume baada ya kumbainikia mwongozo, wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafuata isiyokuwa njia ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza huko huko alikoelekea, wanuslihi jahannam, tutamtia katika jahannam, wasaat masira, na jahannam ni mbaya marejeo yake. Fattiba'u sabili almu'minin wa hum as-sahaba wa atba'uhum min al-a'immati al-mahdiyyin biihsanin huwa sabilun najah. Kufuata njia ya waumini aliyokusudia Allah, wayattabi ghaira sabili almu'minin, njia ya waumini kina nani waumini? Wa humu sahaba, ni masahaba, wa atba'uhum, na wafuasi wao, min al-a'immati al-mahdiyin, maimamu wenye kuongozwa, biihsanin, kuwafuata kwa wema, huwa sabilun najah, ndiyo njia ya kusalimika na kuokoka na furqa na ikhtilafu. Wanasema maulama, Allah subhanahu wa ta'ala hakutosheka kusema waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, bali ameongezea wayattabi ghaira sabili almu'minin, mwenye kumwasi mtume baada ya kumbainikia mwongozo kisha akafuata isiyokuwa njia ya hawa masahaba, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Idhan fattiba'u sabili almu'minin wa hum as-sahaba wa atba'uhum min al-a'immati al-mahdiyyin biihsanin huwa sabilu an-najah, ndiyo njia ya kujinasua na kuokoka na furqa na ikhtilaf. Walittiba'u inma yakunu sahihan bi thalathati umur, hiyo kufuata inakuwa ni sahihi kwa mambo matatu. Tatalakhasu fima sabaqa min an-nusus wa hadhihi al-umuru thalatha hiya, asema mambo matatu hayo tatalakhasu mimma sabaqa min an-nusus, yanafupishika kwa nusus zilizotangulia. Wa hadhihi al-umuru thalatha hiya awalan al-i'tisamu bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, thaniyan adamu at-tafarruq wal ikhtilaf fi al-kitabi was sunnah, thalithan an yakuna ittiba'u al-kitabi was sunnah muqayyadan bifahmi as-salaf as-salih la bifahmi ghairihim. Mambo haya matatu kufuata kunakuwa sahihi kwa mambo haya matatu. Jambo la kwanza, al-i'tisamu bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Pili, adamu tafarruq wal ikhtilaf fil kitabi was sunna, kutofarikiana na kutotofautiana katika Qur'ani na Sunna. Kitabu ni hiki kimoja cha Waislamu, Qur'ani. Hadithi ni hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini watu wanatofautiana katika Qur'ani na Sunna? Kumbe kitabu chetu kimoja ni Qur'ani. Waislamu wote kitabu chao ni Qur'ani na kumfuata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini tunatofautiana katika kitabu pia na Sunna? Hizi hizi aya za Allah pia tunatofautiana. Sababu ni kwamba hatutangulizi ufahamu wa salafu saleh. Ndio akasema jambo la tatu, an yakuna ittiba'u alkitabi was sunna muqayyadan bifahmi salafi salih la bifahmi ghairihim, kuwa kufuata Qur'ani na Sunna kumefungwa kwa ufahamu wa wema waliopita, si kwa ufahamu wa watu wengine wasiokuwa wao. An yakuna ittiba'u alkitabi was sunna muqayyadan bifahmi salafi salih la bifahmi ghairihim. Hapa ndipo panapokuja tofauti ya Waislamu, wametofautiana sababu wengine hawataki ufahamu wa masahaba, wengine hawataki kufuata ufahamu wa masahaba, sijui kwa nini.
Sijui kwa nini, wakati wanajua fika kwamba masahaba ndio watu bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ndio waliofahamu Uislamu sana baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni masahaba. Lakini hivyo hivyo hawataki kufuata ufahamu wao jinsi waliofahamu Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sijui wanatoa hoja gani ya kukataa ufahamu wa masahaba, sijui wanatoa hoja gani. Wao wanafahamu zaidi Uislamu kuliko masahaba, akili zao hawa ni kubwa zaidi kuliko masahaba. Sijui wanatoa hoja gani mpaka wasifuate ufahamu wa masahaba. Waseme hawazushi, wanatoa hoja gani? Wazushi na mahizbi waseme, kwa nini hamtaki kufuata ufahamu wa masahaba? Kesho mjibuni nyi mahizbi huko, mwanisikia na wazushi, mwanisikia, jibuni, kwa nini hamtaki kufuata ufahamu wa masahaba? Hawajibu, hawajibu. Qala hadha wa inna min lawazim littiba' tarka libtida'i fi dinillah. Hadha yafahamuni haya. Wa inna min lawazim littiba'i tarka libtida'i fi dinillah, ni katika mambo ya lazima katika kufuata kuacha kuzusha katika dini. Hii min lawazim littiba', ni katika mambo ya lazima ya ittiba, kufuata kitabu na sunna. Tarka libtida'i fi dinillah, kuacha uzushi katika dini ya Allah. Sasa hii hapa ndo wanaposhindwa hapa. Hapa ndipo wanaposhindwa hawa wazushi. Ha? Hawataki kufuata salaf kwa sababu wana bid'a zao, itabidi waziwache. Wakifuata ufahamu wa salaf itabidi hizi bid'a zote waziwache, na hawataki. Ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Waqad taqaddama jumla min an-nusus ash-shar'iyya allati ta'muru bil-ittiba' wa tuhadhdhiru min al-ibtida'. Zimetangulia jumla ya nusus za kisheria Qur'ani na Sunna ambazo zinaamrisha kufuata na zinatahadharisha uzushi. Nusus zimetangulia. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kiigizo chetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hajafanya uzushi, mbona nyinyi mwafanya uzushi? Mwamfuata nani sasa? Mwamfuata nani? Hamumfuati Mtume, hamumfuati masahaba, hamwafuati aimmatul arba'a. Ni imamu gani katika maimamu wanne aliyesoma maulidi akasema fanyeni maulidi, alafu anasema ni wafuasi wa Imam Shafi? Imam Shafi anatoa waidi kali kwa watu wa bid'a. Watu wa bid'a watembezwe barabarani wapigwe viatu hawa. Sasa nyinyi wafuasi wa Imam Shafi, mbona Imam Shafi anakataza bid'a, anakataza usufi? Sasa wafuasi vipi wa Imam Shafi hao? Si wafuasi wa Imam Shafi. Idhan waqad taqaddama jumlatun min an-nusus ash-shar'iyya allati ta'muru bil-ittiba'i wa tuhadhdhiru min al-ibtida'. Waqad bashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-mutamassikina bi sunnatihi bi'a'zami bishara wa akbari maqsadin yatlubuhu kullu mu'min. Mtume sallam amewabashiria wenye kushikamana na sunna zake kwa bishara kubwa zaidi, wa akbari maqsidin yatlubu kullu mu'minin wa yas'a ila tahqiqihi man kana fi qalbihi adna maska min iman, ala wa huwa alfawzu bil janna wan najatu minan nar. Mtume sallam bishara kubwa aliyowapa wenye kushikamana na sunna zake na makusudio makubwa anayoyataka kila Muislamu na kuhangaika kuhakikisha kupata makusudio hayo, ambaye kana fi qalbihi adna maska min iman. Ni jambo gani? Ala wa huwa alfawzu bil janna wan najatu minan nar, kufuzu kwa kupata pepo na kusalimika na moto. Aliposema sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, ummati wangu wote Wataingia peponi isipokuwa atakayekataa. Atakayekataa kuingia peponi hataingia, atakwenda motoni. Qalu waman yaba ya Rasul Allah, kwa sababu wasema nani atakayekataa kuingia peponi ya Rasul Allah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii mimi ndio ataingia peponi, na atakayeniasi ndio amekataa mwenyewe kuingia peponi, anakwenda motoni. Qala wa ayu iba'in wa rafdhin lisunna a'dhamu min mukhalafati amrihi sallallahu alaihi wasallam. Wa ayu iba'in wa rafdhin, kukataa gani kwa sunna kukubwa sana kuliko kumkhalifu mtume au kukhalifu amri zake sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika bil ihdathi fi din, na hilo ni kwa kuzusha katika dini, walibtidai fi, na kuzusha katika dini. Hii ndio a'dhamu mukhalafa. Mtume anakataza kuzusha, wanazusha. Hii ndio a'dhamu mukhalafa. Qala Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu, alaykum bis-sabili was-sunnah fa innahu laysa min 'abdin ala sabilin wa sunnah dhakara ar-rahmana fafadat 'aynahu min khashyati llah fatamassahu an-naru abada wa inna iqtisadan fi sabilin wa sunnah khairun min ijtihadin fi khilafin wa bid'ah. Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu as-sahabi al-jalil anasema alaikum bisabili wassunna, jilazimisheni kufuata njia ya Allah na sunna. Alaikum bisabili wassunna fa innahu laysa min abdin ala sabilin wa sunna dhakara arrahmana fafadat aynahu min khashyati llah fatamassahu an-naru abada. Hakuna mtu yoyote aliye katika sabili, njia ya Allah na sunna za mtume wake, aliyemtaja Allah macho yake yakatoa machozi kwa kumwogopa Allah, halafu mtu huyo moto ukampata milele. Hakuna hiyo. Fa innahu laysa min abdin ala sabilin wa sunna dhakara arrahmana fafadat aynahu min khashyati llah fatamassahu an-naru abada. Wa inna iqtisadan fi sabilin wa sunna khairun min ijtihadin fi khilafin wa bid'a. Kufanya iktisadi katika njia ya Allah na sunna za mtume ni bora kuliko kujitahidi fi khilaf, kwenda kinyume cha kitabu na sunna au cha sabili na sunna na bid'a. Thumma qala almuallif wa inna man ta'ammala nusus alkitabi was sunna, mwenye kufikiria vizuri nususi hizi za Quran na sunna, wajada anna albid'a fi ad-din muharrama, atapata kwamba uzushi katika dini ni wenye kuharamishwa, wa mardudatun ala ashabiha, na ni wenye kukataliwa, wenye kurudishwa kwa wenyewe, min ghairi farqin baina bid'atin wa bid'a, bila kufarikisha baina uzushi na uzushi. Wa in kanat tatafawatu darajatu tahrim bihasabi naw'iyati albid'a, japokuwa uzushi unaotofautiana, daraja za kuharamishwa zinatofautiana kulingana na sampuli ya bid'a zenyewe. Bid'a zote ni marduda, bid'a zote ni muharrama, lakini zinatofautiana. Darajatu tahrim hutofautiana bihasabi nawiyati albid'a, kulingana na sampuli za bid'a yenyewe. Kwa mfano bid'a ya dua aljamai baada salawati almafruḍa ni bid'a, dua ya pamoja baada ya sala ya faradhi ni bid'a, lakini uharamu wake ni hafifu kuliko uharamu wa kuleta maulidi, kuliko uharamu wa burda na bid'a nyingine. Kwa hiyo uharamu unatofautiana, darajatu tahrim zinatofautiana bihasabi nawiyati albid'a, lakini bid'a zote ni muharrama. Walidha jaa an-nahyu anil bid'a ala wajhin wahid, ndio maana imekuja makatazo ya uzushi kwa njia moja tu, fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah.
Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, fadalla alhadithu ala anna kulla muhdathin fi ad-din fahuwa bid'a. Hadithi hiyo inafahamisha kwamba kila lililozushwa katika dini ni uzushi, wa kulla bid'atin dalalatun marduda, na kila uzushi ni upotevu na ni wenye kukataliwa, haukubaliwi. Wa maana dhalik anna kulla albid'i fil ibadat wal i'tiqadat muharrama. Maana hilo ni kwamba kila uzushi katika masala ya ibada, katika masala ya itikadi, muharrama, ni wenye kuharamishwa. Uzushi wa Qadaria, uzushi wa Jahamia, uzushi wa Mu'tazila, hadi albid'a fil i'tiqadat pia muharrama, ni haramu pia, sababu wamezusha katika itikadi. Itikadi ni moja, wao wamezusha wakatoa itikadi zao nyingine kufuatia akili zao. Kwa hiyo bid'a hizi ni muharrama sawa fil ibadat au fil i'tiqadat. Walakin at-tahrima yatafawatu bihasabi nawi albid'a, lakini ile tahrim inatofautiana kulingana na sampuli ya bid'a yenyewe. Faminha ma huwa kufrun surah, kuna katika bid'a ambazo ni ukafiri wa wazi. Wa minha ma huwa min wasaili shirki, na kuna katika bid'a ambazo ni njia za ushirikina. Wa minha ma huwa fisqun wa ma'siya, na ni katika bid'a ambazo ni ufasik na ni maasiya. Kwa bid'a zinatofautiana kulingana na sampuli za bid'a hizo, lakini zote ni haramu. Qala wa innal mutaammila fi turuqi ahli az-zayg wad-dhalal, mwenye kufikiria vizuri katika njia za watu wa upotevu, yajid anna turuqahum tukhalifu tariqata ahli al-huda, atapata kwamba njia zao zina khalifu moja kwa moja njia za watu wa uongofu. Qala ta'ala, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Yeye Allah ndiye ambaye amekuteremshia kitabu. Katika kitabu hicho kuna ayat muhkamat ambazo hazihitaji, haziwezekani taawili. Hunna ummul kitab, hizo ndiyo asli ya Qur'ani. Wa ukharu mutashabihat, na aya nyingine mutashabihat zinatatiza. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, ama wale ambao katika nyoyo zao kuna bid'a, kuna kupotoka, wanafuata hizo aya zinazotatiza. Ibtighaa alfitna, kwa kutaka fitna, wa ibtighaa tawili, na kwa kutaka tawili. Wa fi sahih, idha raaitum alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu faulaika alladhina samma Allahu fahdharuhum, mkiwaona wale ambao wanafuata hizo aya zinazotatiza, hao ndio wale wataja Allah katika aya hii, watahadharini. وقال تعالى إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. Waliofarikisha dini yao wakawa makundi makundi, lasta minhum fi shay, usiwajali kwa lolote, jambo lao liko kwa Allah, kisha Allah atawafahamisha yale waliokuwa wakiyafanya. Waqala ta'ala wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, msifuate hizo njia nyingi zikakufarikisheni na hii njia yake, njia yake Allah. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Faahamu alamati ahli az-zaygh, alama muhimu za watu wa kupotoka, awalan alfurqatu allati nabbaha Allahu alaiha fi qawlihi innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Alama yao kubwa ni mfarakano, kufanya furqa ambako Allah subhanahu wa ta'ala amekuelezea na kukutahadharisha kwa aya hii na aya nyingine nyingi. Pili, ittiba'u almutashabih.
Katika alama kubwa za ahlu zaigh ittiba'u almutashabih, ni kufuata aya hizo zinazotatiza. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili. Tatu, ittiba'u alhawa, kufuata kwao hawa. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, zayghun huwa alhawa walbid'a walmailu 'anil haqq. Qala ta'ala araaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin. Araaita man ittakhadha ilahahu hawa, je, wamuonaje yule aliyefanya Mungu wake kwamba ni hawa zake, anafuata zile hawa za nafsi yake na kuzifanya hizo hawa kama ndio ilahahu. Araaita man ittakhadha ilahahu hawa. Nne, muaradhatu sunna bil Quran. Katika alama muhimu za ahlu zaigh muaradhatu sunna bil Quran, ni kupinga sunna kwa Quran, wanapinga sunna kwa Qurani. Tano, bughdhu ahli al-athar, kuwachukia wa hadithi. Bughdhu ahli al-athar, kuwachukia ahli al-hadith ni alama kubwa ya watu wa bid'a. Sadisan, itlaqu al-alqabi sayyi'a ala ahli sunna, kuwaita majina mabaya ahli sunna. Kuwaita majina mabaya ahli sunna ni katika alama za hawa watu wa bid'a. Alamatu ahli albid'a ni kuwaita majina mabaya watu wa sunna. Salafia jadida, salafia gani? Moja kwa moja ni watu wa bid'a. Saba, tarku intihali madhhabi salaf, kuacha kujinasibisha na madhehebu ya salaf ni alama kubwa ya watu wa bid'a, kwamba hawajinasibishe na madhehebu hii na manhaji hii ya as-salafu salih. Na tumesoma huko nyuma aqwal za maulama, minhum Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, akielezea wujubu au jawazu lintisabi ila salafi salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Qultu qad waqa fi asrina man za'ama annahu ala manhaji salaf wa huwa laysa kadhalik. Anasema hapa imetokea katika zama zetu hizi wanaodai kwamba wako katika manhaji salaf, kumbe sivyo. Bal hunaka man atlaqa ala aljamaati alhizbiyya almuasira wallati ba'daha ala fikri alkhawarij isma salafiyya. Kuna wengine vikundi ambavyo ni vya kihizbi wanajiita kwamba ni salafia. Vikundi vya kihizbi vinajulikana ni maadui wa dawa salafia, halafu wanajiita kwamba ni salafia hao. Si nimesema juzi kwamba Barahian sasa hivi anajiita salafi, pamoja na uadui mkubwa wa dawa salafia, eti yeye anajiita salafi na wafuasi wake. Adui mkubwa wa dawa salafia anajulikana wazi. Thaminan, takfiru mukhalifihim bighairi dalil, kuwakufurisha wenye kuwakhalif bila dalili yoyote. Takfiru mukhalifihim bighairi dalili ni katika aham alama za hawa watu wa bid'a. Tasian, alijmalu fi mawadhi'a tahtaju ila tafsil wa bayan, kuleta kwa jumla katika sehemu ambazo zinahitajia kupambanuliwa na kuwekewa wazi, wao wanafanya jumla. Walqiyasu ala ma la yasihu alqiyasu alayhi, na kukisia katika mambo ambayo kiasi hakisihi katika mambo hayo, wao wanafanya kiasi. Hii ni katika alama nyingine za hawa ahlu zaighi wal dhalal. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, yanbaghi lilmutakallimi fi al-fiqh an yajtaniba hadaini al-aslaini al-mujmal wal-qiyas. Anatakikana mwenye kuzungumzia masuala ya fiqh ajiepushe na misingi hii miwili, al-mujmal wal-qiyas, kufanya jumla jumla bila kuweka wazi na kubainisha na kukisia mambo ambayo la yasihu al-qiyas alayhi. Waqala aidan aktharu ma yukhti'u an-nasu min jihati at-ta'wili wal-qiyas, mambo mengi ambayo watu wanayokosea ni katika upande wa tawil na qiyas, kukisia mambo ambayo hayafanyii qiyas. Aktharu ma yukhti'u an-nasu min jihati at-ta'wili wal-qiyas. Qultu ma dhakarahu al-Imam Ahmad rahimahullah min at-tahdhiri min hadaini al-aslaini fi al-fiqh dalilun ala annahu fi babi al-aqida yakunu tajannubu dhalika aula wa ahra.
Haya aliyotaja Imamu Ahmad rahimahullah kutahadharisha misingi hii miwili almujmal walqiyas katika fiqhi ni dalili ya kwamba katika upande wa itikadi kujiepusha na hayo ni aula wa ahra na ni uhakika zaidi. Aliyotaja Imamu Ahmad rahimahullah kutahadharisha hadhaini alaslaini fi alfiqhi almujmal walqiyas ni dalili ya kwamba kutahadharisha na mambo hayo katika upande wa aqida yakunu tajannubu dhalika aula wa ahra, inakuwa kujiepusha hayo ni aula na ni ahra na ni uhakika zaidi. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.